Dakika 90 za nusu fainali kwa leo katika kiwanja cha Jimbo ambapo amekutana Taifa Jipya kutoka Kanga na timu kutoka Bweni Jamaika. Wamefanikiwa timu ya Kanga kutoka na ushindi wa bao 3-1. Jamaika walitangulia kupata bao moja, lakini mbinu za wenzao ziliwazidi. Watu wanatoka uwanjani mapema kabisa, kila mtu anaelekea kwake. Tunaenda kupiga stori na baadhi ya wachezaji, lakini pia na washabiki. Karibu.
Fazili Juma ni mdau wa mpira wa wilaya ya Mafia. Naipongeza sana ligi yetu ya wilaya ya Mafia, hususan kwa yule ambaye mbunge wetu aliandaa ya mashindano. Nampa pongezi sana kweli. Na wewe tulia babu. Bana yule kashanzingua.
Kwa majina naitwa Omar Mohamed Omari, mchezaji wa Taifa Jipya. Tunashukuru mechi imeisha salama salama salimini kwa kujalia kupata ushindi, tunashukuru Mungu. Mechi ilikuwa ngumu ngumu na bado tuna mechi nyingine ngumu Ijumaa. Kwa hiyo tutajipanga zaidi na zaidi kupata matokeo mechi ijayo. Ni furaha kwa mimi kufunga goli mbili siku ya leo na timu yangu kupatia ushindi. Tunashukuru Mungu, tunajipanga mechi ijayo.
Zawadi ni tunasema keri aina ya Kinta. Matarajio yenu, tunaona leo mpo kwenye nusu fainali, mtarudiana, lakini kuna kucheza na washindi watakaotoka kusini.
Matarajio yapo na imani yetu sisi, target yetu kupata keli, na kwa uwezo wake Mungu inshallah tutafanikiwa.
Imani, kiongozi ama kocha wa klabu ya Taifa Jipya. Nashukuru kwa matokeo ya leo na vijana wangu wako vizuri na wamenifurahisha vya kutosha, unaona, na imani kwamba sitoishia hapa, nitapambana na Mwenyezi Mungu atanisaidia. Matarajio yangu kuchukua keli.
Leo nimepata taarifa kuwa ulikuwa unazunguka na kikoba cha hilizi.
Hapana, hamna, ni kimchezo tu na shama shama. Sisi wengine lazima tukimbie, tuzunguke uwanja ili tujue nini kinachoendelea, kuwapa hamasa wachezaji wa ndani. Wakitukuta sisi washabiki nje tunazunguka na kuwapa hamasa, na wao wanakuwa wana morali mkubwa wa kucheza mpira.
Lakini wengine wanasema mambo ya kihirizi hirizi haya yana pointi zake pia kwenye mchezo.
Ni sahihi unachokiongea, ni sahihi, hiko kipo, ni mambo sehemu yote, hilo jambo lina nafasi yake, lakini na mimi nasema kwamba sikuwa kwenye kamati hiyo, isipokuwa nilikuwa kwenye kamati ya upenzi na kiongozi wa Taifa Jipya.
Asante.
Yeah.
Hassan Boli ni kiongozi katika timu ya Taifa Jipya. Kwa hiyo na nimepata hamasa na hadi yetu tutapata keri, Mungu akitujalia. Mwandaji wa ligi tunampa Mungu ampe afueni na ampe ujasiri na ampe nini bora sana, na awe kwamba kila siku katika michezo na awe ampe afya njema sana.
Kwa jina anaitwa Yakubu Omari, mchezaji wa Jamaika FC. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo wa leo tumepoteza, ni matokeo ya mpira kwa sababu mpira una mambo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Sisi mchezo wa leo haikuwa bahati kwetu. Tumecheza mpira vizuri, tumetengeneza nafasi, tumetumia vizuri za kwetu na wao wametumia vizuri, ila mpira matokeo yake tumepoteza. Kwa hiyo kubwa zaidi na wasii mashabiki, wachezaji wasichoke, kwa sababu kuna mchezo mwingine wa pili mbele yetu, na imani tutajipanga vizuri na tutashinda mchezo.
Salehe Idi Kikweo, katibu wa CCM wilaya ya Mafia. Mashindano haya ambayo yanaendelea ya Kipanga Cup, ukiacha kutengeneza afya za makundi ya vijana kutoka katika kata mbalimbali za wilaya hii, lakini vile vile yamesaidia kuleta mshikamano mkubwa miongoni mwa makundi ya wananchi wa wilaya hii, na hususan yamehamasisha vile vile hata kuwafanya watu wajikute kutoka sehemu moja mpaka nyingine, yani kujua jiografia ya wilaya hii, ambayo wilaya hii ya Mafia ni wilaya ambayo imepiga hatua nzuri, ina maendeleo mazuri. Kwa hiyo watu hawa wanapokutana kwenye sehemu hizi za kimichezo, wanakutana katika njia za kuhamasisha shughuli mbalimbali ambazo zinasaidia kimaendeleo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Kipanga kwa mashindano haya ambayo mwisho kabisa zawadi, mshindi wa kwanza anapata keli, mshindi wa pili guta, Watatu pikipiki na wanne milioni 1. Ni kazi nzuri sana Mheshimiwa Juma Kipanga, asante. Neno langu ni kuzidi kuwa na mshikamano, vilabu hivi viwe na nidhamu kwa maamuzi ya waamuzi, lakini vile vile tunawashukuru jeshi la polisi kwa kuwa polisi wameshiriki kutoa ulinzi katika mechi zote zinazoendelea, lakini vile vile tunawashukuru na nyinyi waandishi wa habari ambao muda wote tuko pamoja, lakini pia tunashukuru kwa asilimia kubwa namna ambavyo amani, utulivu unaendelea katika mashindano haya. Asante.